Ya mashehe wengi wamekuwa wakisema kwamba mwanamke hapigwi. Sasa sijajua wewe unatuambia nini katika andiko hili.
Mwanamke anapigwa, lakini kama anavyopigwa mtoto wako, kama unavyompiga mtoto wako, kwa sababu aya ishasema fadhuribuhunna, wadhuribuhunna, wapigeni. Kwa hiyo ikiwa Mungu kishasema wapigeni, vipi wasipigwe? Shekhe? Wanapigwa, isipokuwa kupigwa kwa mwanamke si kama vile unampiga mtu mwingine adui. Yani yule unampiga kama kumuonya tu, kama unavyompiga mtoto wako. Naam.
Nimejaribu kuhudhuria baadhi ya kesi kadhaa katika baraza la BAKWATA zimepelekea kuvunjika kwa ndoa kwa changamoto kama hiyo, na ndio maana leo nikaonelea baada ya kukutana na Shekh Kipozeo na ni mtaalamu wa masuala ya ndoa, nikaona niliulizie hilo ili iwe faida kwa Watanzania.
Sasa tatizo inakuwa watu wanapiga kama vile wanapigana na mwizi au wanapiga wake zao kama vile wanapiga maadui. Mke apigwi kama hivyo. Mke ni kama mtoto.
Lakini shekhe, changamoto kubwa ambayo ipo kwa sasa, wazazi wamekuwa kwamba unapowapelekea baadhi ya malalamiko ambayo yametokea ama changamoto ambazo zimetokea kati yako na mkeo, huwa wanakaa sana upande wa mwanamke. Wewe unawaambiaje wazazi wa aina hiyo?
Wazazi wa mume au wazazi wa mke?
Wazazi wa mke.
Sasa hayo ni makosa. Wazazi wa mke wanatakiwa wamtetee mume, wazazi wa mume wanatakiwa wamtetee mke, ndo ihsani inaitwa. Sasa ikiwa hivyo inakuwa makosa, na tumefeli katika malezi. Watoto hawakulelewa kujulishwa ni nani Mwenyezi Mungu, nani Mtume, Uislamu ni nini. Kwa hiyo hata wakiingia katika ndoa wanakuwa hawaelewi wameingia kwenye nini yani. Kwa hiyo changamoto iko katika malezi. Ndio maana Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, doktori wetu anasema, kaandika kitabu Mmomonyoko wa Maadili, nani alaumiwe? Mimi binafsi nikitoa jibu nasema alaumiwe mzazi. Kazi kubwa iko hapo katika kuwalea watoto wetu. Tunatakiwa tuwalee kwa tarbia nzuri, kwa malezi mazuri, ili wapate kuishika dini. Mtu akiishika dini anakuwa mtu mzuri. Hawezi kufanya vitu vya kuwashangaza watu. Kwa hiyo la msingi ni malezi, malezi na kuwa